Hili ni vazi la kaniki ambalo huvaliwa kama vazi la utamaduni na watu wa makabila ya mikoa ya kusini mwa Tanzania, ambao wengi wao hutokea katika makabila ya Wamakonde, Wamakua na Wamwera wanaopatikana katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Vazi hili jeusi hufananishwa uvaaji wake na kanga, huvaliwa na wanawake na wanaume kwa mitindo tofauti. Wanawake huvaa kwa kufunga kifuani na kiunoni, na wanaume hufunga rubega na kiunoni.
Vazi la kaniki ni muhimu kuliko vyote, ni muhimu kuliko kanga. Vazi la kaniki tumevaa sisi mpaka tuko vigole, mpaka tunaingizwa ndani ndani ya nyumba kukaa mwali. Wakati mwingine mtu bahati mbaya mwanamume umpatie haraka mpaka miaka 3 4 upo ndani, we uko na kaniki. Ni marufuku kuvaa kanga wala kitenge.
Vazi la kaniki huvaliwa kila mahali kama nyumbani, mtaani na shambani, na hutumiwa zaidi kwenye shughuli za utamaduni wa jando na unyago. Lakini pia vazi hili huvaliwa na wanawake waliofiwa na waume zao katika kipindi cha miezi 3 ya heda. Kulingana na historia ya vazi la kaniki, wapo wanaosema uvaaji wa vazi hilo ulitokana na hali duni ya maisha katika zama za zamani, kwa kuwa sifa pekee ya kaniki huhimili mazingira ya uchafu na linaweza kufuliwa bila ya sabuni.
Ili wewe unavaa kama unaenda baharini kwenda kuchokoa, kwenda kutanda, ukirudi unatia maji yako kwenye beseni, unalifikicha, unalianika pale. Ukivaa kesho akujue mtu kama eti alikwenda nalo baharini. Linavumilia shida. Kaniki unaisikia.
Hii ni ngoma ya asili ya Sindimba ambayo huchezwa na watu wa kabila la Wamakonde, ikiwa limevaliwa vazi hilo maalum la kaniki na mapambo mengine kama ya kokokavu za embe na kitambaa cheupe ambacho hufungwa kiunoni. Ngoma hii hupendwa sana na hutumika hata kwenye shughuli za kiserikali.
Tunatumia vazi la kaniki kama sare ya nembo ya kabila la Kimakonde ambayo yenyewe ilianza kutumika na babu zetu, na sisi kwa sababu tunafanya kazi ya utamaduni tukaona moja kwa moja, kwa sababu ule utamaduni tumerisishwa, basi tukaamua pia na ili vazi tulichukue kama lilivyo, ili vile vizazi vijavyo navyo viweze kufahamu kuwa vazi la kaniki lilitumika pia na babu zetu kama ni sehemu ya kitambulisho cha utamaduni.
Pamoja na vazi la kaniki kutambulika kuwa ni sehemu ya utamaduni, lakini baadhi ya watu walihusisha vazi hilo na imani za kishirikina. Wahusika wa utamaduni wa uvaaji wa kaniki wanalichukuliaje swala hilo?
Ushirikina lazima uvae kaniki? Si kweli. Kama ningekuwa ushirikina, mama mtu na baba mtu angekubali kutuchukua sisi wakongwe, sema twende ukamcheze mwanangu, na anajua kitu hiki kinakwenda kwenye ushirikina. Si rahisi.
Nimevaa kwa ajili ya kazi yangu na naweza kuvaa bila hata niko kazini, hata nyumbani. Nikiamua kuvaa vazi la kaniki navaa kwa sababu ndo asili yangu.
Uvaaji wa vazi la kaniki kwa kizazi cha sasa ni nadra. DW imezungumza na baadhi ya vijana na kuwauliza kwa nini hawauendelezi utamaduni wa vazi hilo.
Mimi kama mimi sielewi manake, na ndio maana situmii, ila kwa wenzangu sijui.
Mimi naona wengi hawavai, na ukiona mtu amevaa kaniki ujue huyo ni bi mkubwa, yani kwa maana ni umri wa miaka 52, 60, 70 hivi inaonekana anavaa kaniki. Lakini mara nyingi kaniki walikuwa wanavaa watu kwenye shughuli za kitamaduni.